And I asked God.
Kisha nauliza Mungu.
But this one Sunday,
Lakini Jumapili
this one Sunday,
moja
I began to pray.
kaanza kuomba.
And all of a sudden,
Na kwa ghafla,
sister, I don't know where I went.
mchungaji, hatujawahi kukutana,
But I will tell you who was there.
lakini nitawaambia nani yuko pale.
There was millions of people there.
Kulikuwa na mamilioni ya watu
And they were singing, "Holy, holy, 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 holy."
na walikuwa wakiimba,
And it was deafening.
na walikuwa wakiimba wimbo ambao wanasema mtakatifu, sauti kenda juu.
It was the most beautiful deafening I've ever heard, though.
Na ikawa ni siku ya kipekee ambayo sijawahi kuona,
Because they were all in tune.
maana wote walikuwa wakiimba kwa sauti moja.
There was someone else there too.
Kulikuwa na mwingine upande mwingine,
His name is Jesus.
jina lake ni Yesu, alikuwa amesimama na wao.
He was standing there. And I, sister, was standing right beside him.
Na kisha dadangu alikuwa amesimama kando yake.
You say, brother, now, whoa, just a minute. Whoa, where are we going with this?
Kisha nikauliza, ndugu, sasa hii ni nini na tunaelekea wapi na mambo haya?
I'll tell you something.
Nitawaambia jambo,
He's easily recognizable
yeye anatambulika kwa urahisi,
because he's very willing to hold out his hands so you can see
maana siku zote yeye ana moyo hiari wa kuleta mkono wake ili uweze kuona,
the holes that are there.
ili uweze kuona alama iliyo mkononi mwake.
He's very willing
Yeye ana moyo hiari
to hold out his hands.
wa kutaka kunyosha mkono,
He's not ashamed of you.
yeye hakuonei haya.
And when I saw Jesus, and I was standing right there beside him,
Na nilipomwona Yesu, nami nikawa nimesimama kando yake, akaniangalia.
he looked over at me. Now, I didn't see his face, sister.
Sasa sikuona uso wake, sikuuona uso wake,
I did not see his face. I just recognized him by the scar.
nilimtambua tu kwa alama ya mkononi.
And there were millions of people.
Na kulikuwa na mamilioni ya watu
And they were singing, "Holy, holy, holy, holy."
na walikuwa wakiimba mtakatifu, mtakatifu.
And you know what I said?
Na wajua nilichosema
When I recognized where I was, I said, Lord, I just want to go down there with them.
nilipotambua mahali nilikuwa? Akasema, Bwana, nataka niende pale niwe nao,
I want to get right back here in the middle of them.
nataka nikae katikati yao
And I want to go, holy, holy, holy Lord, holy.
ili niimbe pamoja na mtakatifu, mtakatifu.
Because I'm telling you, they were excited.
Nawaambia walikuwa wamesisimuka wale watu, nami nikasisimuka.
And I love excitement. I love excitement.
Napenda kusisimuka,
And I just wanted to be with them.
na nikatamani kuwa na wao,
But I couldn't move.
lakini singeenda popote.
And all of a sudden,
Na kwa ghafla
people started coming out of the millions.
watu wakaanza kutoka katika ile kikundi cha mamilioni ya watu.
Do you know the first three that I saw
Wajua watu watatu wa kwanza niliowaona,
was my wife and my two children?
wa kwanza alikuwa ni mke wangu na watoto wangu wawili.
They come walking up to the Lord.
Walikuja wakitembea wakija mbele za Bwana.
Now this is strange, but I'm going to tell you what I saw.
Sasa hii ni kipekee, lakini nitawaambia
Let me get back up here. Okay. Me and Jesus are standing here. Jesus is here, and I'm standing on his right.
Yesu yuko hapa, nimesimama upande wake kuume.
Here comes my wife, and there's a separation.
Hapa mke wangu anakuja, na kisha kuna nafasi iliyoachwa,
There's a distance between her and my two children.
na kuna umbali kati ya mke wangu na watoto wangu wawili.
They're dressed in the most beautiful white robe you've ever seen in your life.
Walikuwa wamevalia kanzu ambayo ni nyeupe ndefu ya kupendeza,
I'm telling you, that material was that thick.
na nikaona kitu wazi wazi hivyo,
And it was the purest white you've ever seen.
na ilikuwa ni nyeupe kweli ya kupendeza.
Now, like I said, my wife is not like me.
Basi nikasema, mbona mke wangu sio kama mimi?
She just throws her hands out.
Yeye akafunua mikono yake
And she raises her head.
na kisha anainua kichwa chake, akafumba macho,
She closes her eyes. And she starts worshiping the Master.
kisha akaanza kumwabudu Bwana.
And then here come others.
Na kisha wengine wakaja.
As they come to the Lord to worship Him, some of them came right to His feet.
Walipokuja kwa Bwana kumwabudu, baadhi yao wakaja wakiwa wamefunika miguu yao, wakapiga magoti miguuni mwake.
And they knelt down at His feet. My brother Ron, who's sitting there, I saw him in this vision.
Ndugu yangu Ron alikuwa, nilimuona katika maono yale,
He came right to the Master's feet.
alikuja mpaka kwa miguu ya Bwana.
He laid his bald head, if you all can see that,
Yeye akaja na upara wake jinsi mwamuona,
right on the Master's feet.
akaja akapanguza miguuni mwa Yesu, Naye alikuwa akitoka machozi akilia.
And he was weeping and crying. And then I have a special sister at home.
Na kisha kuna dada mmoja special nyumbani.
She's the most anointed woman I've ever been around in my life.
Yeye ndiye mwanamke ambaye anajulikana sana, ambaye nimewahi kuwa karibu naye maishani.
And 6 years ago, she's a minister of the gospel.
Na miaka 6 iliyopita, yeye ni mhubiri wa Injili.
And 6 years ago, the Lord put me with her.
Miaka 6 iliyopita Bwana aliniunganisha naye.
She's not white either.
Yeye sio mtu mnyamavu.
She's black in color.
Yeye ni mtu mweusi na sio mweupe.
I've carried her out, sister,
Kisha nikamwambia dada,
of more church services,
na ibada nyingi ya kanisa,
literally picked her up off the floor
na kisha nikamwambia toa hao kondoo,
and carried her out of the building
na kisha uwachukua katika jengo,
because the glory of God was on her so strong.
maana utukufu wa Mungu ulikuwa umeshuka juu yake.
I'm telling you, Africa, when the glory of God hits this morning,
Naambia Afrika, utukufu wa Mungu ukishuka leo hapa,
there will be some of you that will not stand in His presence.
kutakuwa na baadhi yenu ambao hawataweza kusimama katika uwepo.
You will not stand.
Hutaweza kusimama.
Because my Bible says flesh cannot stand in the presence of God.
Maana Biblia yangu inaniambia ya kwamba mwili haiwezi kusimama mbele za uwepo wa Mungu.
And when the glory of God hits, the flesh man has to go somewhere.
Utukufu wa Mungu najua ni nini. Sasa mwanadamu katika nyama yake lazima aende mahali.
And all through the Bible,
Na kisha katika Biblia
you can just start naming them.
unaweza kuanza kutaja.
You can look at Ezekiel in his word.
Unaangalia Ezekiel katika neno lake pamoja tukisoma, anasema aliona Mungu
When he read, and it says he saw God, he fell at his feet as dead.
akaanguka miguuni pake kana kwamba amekufa.
The Apostle Paul, in the scriptures in Acts chapter 9, when the glory of God hit Paul, the Bible says he fell off his horse.
Mtume Paulo katika maandiko Matendo ya Mitume 9, utukufu wa Mungu ulipomshukia Paulo, Biblia inasema alianguka kutoka kwa farasi wake.
You reckon he was standing on his feet?
Je, umetambua mtu atakisimama kwa miguu?
No.
La.
He was fell on the ground as dead.
Yeye alianguka chini sakafuni kana kwamba amekufa.
At the tomb, when the glory of God was at the tomb and the angels came, the soldiers did something.
Na kisha wakati utukufu wa Bwana ulishuka kaburini, malaika wakaja, wale askari wakafanya kitu,
They fell on their face as dead.
walianguka chini kana kwamba amekufa.
When the glory of God shows up, you will fall on your face.
Utukufu unapoonekana utaanguka usoni mwako.
I've been there many times.
Nimekuwa pale mara nyingi,
Matter of fact, in the convention that we just finished,
hata hivyo katika mkutano tuliokuwa nao Machakos,
the power of God was on me so strong.
nguvu za Mungu ina uwezo mkubwa.
When I got up to minister, I took the microphone, and the first thing that happened is I fell flat backwards.
Nilipoanza kuhudumia watu, nikachukua kipaza sauti, na jambo la kwanza lililofanyika ni kwamba mimi nikaanguka kwa upande wa nyuma, nikaanguka kwenye madhabahu.
Boom, right down on the stage. Now, I think it shocked a lot of those folks.
Sasa unajua jambo hili liliwashtua watu wengi,
But I'm going to tell you something.
lakini waambie kitu,
It doesn't bother me in the least, because I want the glory of God.
hainisumbui mimi kwa sababu nautaka utukufu wa Mungu.
And if I have to fall down to receive the glory of God, if I feel like falling, the sister will finish the service.
Na basi ikiwa lazima nianguke ili nione utukufu wa Mungu, basi ikiwa lazima nianguke ili kwamba nione ibada, dada akamalizie ibada.
Because when the glory comes,
Maana utukufu unapokuja,
I have a heart
nina moyo
that loves the glory of God.
unaopenda utukufu wa Mungu.
So when the glory comes and I start feeling the glory,
Kwa hivyo utukufu unapokuja na kisha naanza kuhisi utukufu huo,
you'll see my old legs go to, oh, and then boom.
miguu inaanza kukosa nguvu na kutetemeka, na kisha mtu unaanguka chini.
Bless Bishop Mutua's heart.
Basi nabariki katika Askofu Mutua,
Bless Bishop Mutua's heart. During that service, he came up on the stage.
katika ibada iliyofuatia akaja kwa madhabahu,
He got down on his knees.
yeye akaja kwa madhabahu,
He slid his hand under my head.
yeye akanyosha mkono wake ili anishike mkono, nami nilikuwa nikilia baada ya kuona utukufu wa Mungu, naye alikuwa anataka kunisimamisha.
And I was weeping and crying under the glory of God. And he was going to help me up. You know what happened?
Kwa ajili itendeka,
The glory of God hit him.
utukufu wa Mungu ukamshukia, kwa ajili iliyofanyika, akaanguka moja kwa moja.
And you know what happened next? Boom! So then me and the bishop's laying there side by side.
Kwa hivyo mkono wa askofu ukalala upande tu hivyo, hakuna mwingine aliyepanda pale,
No one else come up there because they said, whoa, wait, no, I saw the bishop. No, no.
hakuna mtu aliyedhubutu kupanda pale tena.
You see, church has been too long.
Akasema kanisa,
it's been way too long since we've invited the glory of God.
ni wakati tumengojea muda mrefu, ni wakati tualike utukufu na tuone utukufu huo.
And we said to God, God, we want you. I don't care what anybody says.
Mungu anataka. Sijui watu wanasema nini, sijui watu wanafanya nini.
I don't care what anybody does. I want you. I'm so hungry for you.
Nataka wewe, nina njaa kwa ajili yako, chochote unataka nifanye Bwana, nina moyo hiari.
Whatever you want to do, Lord, I'm willing. And that morning as I saw
Na kisha
people continue to come to Jesus and to worship Him,
nilipo katika maono yale, watu wakaendelea kuja kwa Yesu, watu wakaja kwake.
I saw an amazing thing that morning.
Nikaona jambo la kushangaza asubuhi ile.
You see, I have a younger brother.
Bwana ndugu yangu mdogo,
And at the time of the vision,
na kwa wakati wa maono yale
he had 3 children.
alikuwa na watoto watatu.
He had the eldest son, he had a daughter, and then he had a baby boy
Alikuwa na mwanaye mzaliwa wa kwanza, alikuwa na binti, na kisha mzaliwa wa mwisho ambaye ni mwanaume.
at the time of the vision.
Kwa wakati wa maono yale.
But when I saw my brother,
Lakini nilipomwona ndugu yangu,
when I saw him come to Jesus,
nilipomwona akija kwa Yesu,
there was 4 kids.
kulikuwa na watoto wanne.
Here come my brother, his wife, the oldest son, the girl, the youngest son, and then there was a baby boy.
Ndugu yangu hapa anakuja, mke wake, mwanaye mzaliwa kwanza, bintia, mwana mdogo, na kisha kulikuwa na mtoto mwingine mdogo, naye alikuwa amesimama urefu wake kama futi 2.
And he was standing like this, in perfect line.
Alikuwa amefikia urefu huo kama futi 3 hivi.
You see, whenever family come to Jesus, it was the dad.
Wanapokuja kwa Yesu, kulikuwa na baba,
To the right was the mama.
kisha upande wake kulikuwa na mama, kisha upande mwingine mtoto, alafu kisha binti, alafu mwingine mtoto wa mwisho.
To the right was the oldest. To the right was the next one. To the right was the next one. And however many there was, in order they were there.
Sijui walikuwa ngapi, lakini kwa hiyo idadi na kwa hiyo utaratibu siwezi kuamini macho yangu.
I couldn't believe my eyes. I couldn't believe what I was seeing.
Singeweza kuamini yale niliona.
Because he only had 3 kids.
Maana hapa alikuwa na watoto watatu, yeye hakuwa na watoto wanne.
He did not have 4. I kept looking at him.
Nikawa naangalia nani huyo,
And I was staring at the boy on the end of the row.
na nikawa anamchunguza yule kijana mwisho wa barabara.
And I'm going, Jesus, what's that?
Na kisha Yesu nikamuuliza nini hiyo?
You know, he didn't say a word.
Unajua hakusema neno.
He didn't say a word.
Hakusema neno.
But you know what happened?
Unajua kilichotendeka?
Number 4 come along in their family.
La nne katika jamii yetu,
As I stand here in this church today,
naposimama hapa leo,
he has 4 children.
ana watoto wanne sasa hivi.
Anybody want to take a guess as to what the fourth one is?
Yote angeweza kuchukulia hiyo, na angeweza kukisia nani huyu wa nne.
Would you like to know?
Je, ungelipenda kujua?
Because he's a boy.
Maana ni mtoto mwanaume
And he's about this tall.
na urefu wake ni kama futi 2 hivi unusu.
Because next month, he'll be 2 years old.
Maana mwezi ujao atakuwa na miaka 2.
Why do you say I told you that story?
Basi unauliza ni kwa nini nimewaambia hadithi hii?
Because as soon as I see the little boy,
Maana punde nilipomwona huyu kijana mdogo,
the Lord told me you don't tell them.
Bwana akaniambia usiwaambie.
You don't tell them.
Usiwaambie.
Because they don't want to know.
Maana hataki wajue.
I'm telling you, I honor the Lord in what He says.
Naambia na mheshimu Bwana kwa yale anayosema.
But I did tell my brother,
Lakini sikumweleza ndugu yangu
I had a vision of him and his wife, and they had 4.
ya kwamba nilimuona katika maono na mke wake, na walikuwa na watoto wanne.
And he said, so what is the little one?
Na akauliza, basi huyu ni mdogo nani?
I said, no, I cannot tell you.
Akamwambia hapana, sitakwambia.
The night we went to the hospital,
Siku aliyoenda hospitalini,
you see, sister, I'm their pastor.
waona dada, mimi ni mchungaji.
So the night we went to the hospital, at 3 o'clock in the morning, my sister-in-law is laying in there in the bed,
Tukaenda hospitalini siku hiyo saa 9 asubuhi. Dadangu ambaye ni shemeji, yeye akawa pale kitandani amelala,
and she's in heavy labor.
naye ako katika utungu wa uzazi.
Now, you women that are here, you understand what heavy labor is.
Sasa wanawake mlio hapa, mnaelewa utungu wa uzazi ni kiasi gani?
In America, we have a custom when a baby's born, we buy a book
Kule Marekani tuna desturi, wakati mtoto anazaliwa tunanunua kitabu
and we write in the book their birth, their weight, their length, their handprints and their footprints go in the book.
na kisha tunaandika kwenye kitabu kile siku ya kuzaliwa, uzito wao na ukubwa wao, na hata miguu yake na mikono inaweza kuwa inaandikwa pia.
And most of the mothers keep a detailed record
Na kina mama wengi wanaweka habari za huyo mtoto,
of their children in that book.
ya mtoto aliyezaliwa kwenye kitabu kile.
That night at 3 o'clock in the morning,
Usiku ule saa 9 kamili asubuhi.
this is the honest truth.
Huu ni ukweli wa dhati kabisa.
The mother hands me the book.
Mamake akanipa kitabu.
And she says, I want you to go and I want you to write in the book what you saw, because the baby will be here shortly.
Kisha akaniambia nenda, nataka uandike kwa kitabu kile ulichoona, maana mtoto jinsi atakavyokuwa ni hivyo.
And me and Dad's not going to read the book
Na kisha baba akasisome kile kitabu hadi mtoto azaliwe.
until the baby's here. So I took the baby book.
Nikachukua kile kitabu cha mtoto, nikaenda ndani,
I went in and I wrote down the whole vision
na kisha nikaenda kuandika maono yote ya yale Bwana alinionyesha.
of what the Lord showed me. And the last line I put in the book,
Na kisha maandishi ya mwisho niliandika kwenye kitabu, nikaandika maneno haya
I wrote these words. Oh, by the way,
kwamba hata hivyo
you're a boy.
wewe ni mtoto mwanaume.
You're a boy.
Wewe ni mtoto mwanaume.
You all say, what's that have to do with me?
Kisha unauliza mambo haya yana uhusiano gani na mimi?
I'm telling you, church, you have a destiny.
Nakwambia kanisa, una hatima ya kipekee.
I'm as serious about this as I can be this morning.
Una hatima ya kipekee.
I knew it was God last night when the sister called.
Nilijua na kuna kitu Bwana aliniambia jana wakati ambao nilipiga simu na mchungaji.
I'm fixing to share with you why I'm so excited about this day.
Basi nawaeleza leo kitu kile ambayo imenisisimua.
Because Jesus said, when that boy
Maana Yesu alisema wakati ule kijana atakapofikia urefu kama futi 2.
is about this tall, I kept looking at that boy, and I kept looking at that boy.
Nikaenda kumtazama ule kijana,
I've looked at that boy his entire life. Every time I see that boy, I go to that vision.
nikamtazama katika maisha yake. Kila wakati ninapomwona na arudi kwa maono.
Now I'm going to share the truth with you.
Sasa hebu niwaeleze ukweli sasa.
Jesus, I was standing beside him.
Yesu, nilikuwa nimesimama kando ya Yesu.
He reached over with his hand, and he pulled back.
Yeye akanyosha mkono wake na akavuta,
And it was just like there was a curtain there.
naye ikaonekana kana kwamba kuna ukumbi,
But what I could not see
lakini kile singeweza kuona
because of the curtain,
kwa sababu ya ile pazia.
he showed me then.
Akanionyesha.
You know what he showed me?
Wajua alionyesha nini?
When that little boy is that tall,
Wakati ule kijana alikuwa na urefu wa futi 2, akaniambia hivi, akaniambia Bruce,
he said to me, he said, Bruce, you're going to speak to thousands.
utaenda kuzungumza na maelfu, utazungumza na maelfu
You're going to speak to thousands when that boy is that tall.
wakati huyu mtoto atakuwa na urefu kiasi hiki.
Now that boy was walking, and he's walking today.
Huyu mtoto alipoanza kutembea, sasa leo anatembea.
And I'm going to share something with you.
Na nashiriki kitu nanyi sasa.
Now I'm fixing to share the truth.
Sasa nashiriki ukweli wa mambo yenyewe.
Because the whole sermon's been declaring the end
Maana ujumbe umekuwa kuhusu kutangaza mwisho kutoka mwanzo.
from the beginning. You see, the little boy is that tall now.
Bwana ule kijana ana urefu wa futi 2 sasa.
And as I stand here this morning, this is the first time
Na kama jinsi nawaambia leo, naposimama, hii ni mara yangu ya kwanza,
ever
mara ya kwanza tangu
that I'm speaking to thousands.
kwamba nazungumza na maelfu.
This is it.
Hii ni mara ya kwanza.
This is the promise.
Hii ndio ahadi
Over 2.5 years ago, sister.
ambayo nilipewa zaidi ya miaka miwili unusu iliyopita.
Now you know why I couldn't sleep.
Basi sasa mnajua kwa nini singeweza kulala.
Because I knew this morning, 2.5 years ago, God set up this morning, and I saw you.
Maana nilijua leo miaka miwili unusu iliyopita Mungu alitenga asubuhi, nami niliwaona
2.5 years ago, I saw you.
miaka miwili na unusu iliyopita. Niliwaona ninyi.
You talking about destiny?
Unasema juu ya hatima hiyo?
You want to know about destiny?
Ujue hatima hiyo?
I'm living destiny.
Mimi ni hatima inayoishi.
I don't know how many thousand there are in this room this morning,
Basi juu kuna watu elfu ngapi katika jengo hili,
but I will assure you that this is the largest crowd that I have ever spoke to in my life.
lakini nawahakikishia ya kwamba ni kusanyiko kubwa zaidi ambaye nimewahi kusimama mbele yao na kuwahubiria,
And it's larger by at least 3 times.
na ni kubwa mno, lakini kwa mara tatu hivi
At least 3.
ukubwa wake ni zaidi ya mara tatu.
Because I don't like to stretch things.
Maana singependa
And I think at the convention at Machakos,
na nilipokuwa katika kongamano kule Machakos,
there was somewhere around 2,500 in the crowd.
kulikuwa na watu zaidi ya 2500.
Is there 7,500 here this morning?
Na je, hapo kuna watu zaidi ya 7500?
Will there be 7,500 in this crowd?
Je, kuna watu zaidi ya 7500 sasa hivi?
So at least 3 times.
Basi wako mara tatu zaidi.
You guys go, whoa, what?
Kisha unashangaa vipi?
Sister's invited a minister that's never spoke to a crowd this size.
Basi mchungaji wetu ametuitia mhubiri ambaye hajawahi kuhubiria watu wengi kiasi hiki.
Sister didn't do it.
Mchungaji hakufanya hivyo.
Sister didn't do it.
Mchungaji hakufanya hivyo.
God did it.
Mungu ndiye alitenda.
God did it.
Mungu ndiye alitenda.
God declared 2.5.
Mungu alitangaza.
I know you're feeling God. Come on, we're waiting on you.
Njoo, njoo.
We're waiting on you this morning.
Tembea uje.
Come on. Come on.
Tembea uje. Simama uje.
Come.
Njoo.
Come. Please come. Please come. Please come. From all over the house this morning. Come. I'm waiting on you. I'm waiting. I'm waiting. Come. Come, Jesus loves you.
Njoo kwa Yesu.
Come on. Come on.
Njoo kwa Yesu.
Come on. Come on. Come. All over the house. They're coming. Come on. Come, church. It's time. The time is near. I'm telling you, the time is near. Come on. Let's get on track this morning. The finish line is near. The finish line is near. Come on, come on. Come on. Oh, Jesus loves you. Come. The Holy Spirit says, come. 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 Come on. Come on. I surrender. Amen. I surrender. Thank you, brother. God bless you, my friend. Oh, bless you, honey. Bless you, son. Amen. I surrender. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. You ministers of God. You ministers. All of you ministers. I want you to come and pray.
Wahubiri wote njooni tuombewe.
I want you to pray for these people. God bless you, honey. Amen. I want you to come, ministers. Come. Let's pray for the people.
Wahubiri wa Injili.
Come. Come on. Amen.
Lord, to revive me again, to strengthen me again, that I may walk the walk. For I desire to see Jesus one day. I desire to enjoy with Jesus in his kingdom. Therefore, Father, I ask that you strengthen me from this day. I repent every known and unknown sin in my life. I ask you, Jesus, to forgive me all my sin. Wash me clean with thy precious blood that you shed on Calvary. I thank you, Jesus, for I know my sins are forgiven, and I know my life will never be the same again. Thank you, Jesus, for reviving me. Thank you, Jesus, for strengthening me. In Jesus' name, amen. I want you to put your hands together for Jesus.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
It doesn't take God a year.
Haimchukui Mungu mwaka mzima,
It doesn't take him a month.
haimchukui hata mwezi
It does not even take him a day.
wala hata siku nzima,
But the very moment
bali wakati ule ule
that you repent sincerely before him,
ambapo unatubu kwa moyo mweupe mbele zake,
he hears your prayer and he answers your prayer.
yeye husikie maombi yako na kisha anayajibu.
You have been forgiven of all your sin,
Mmesamewa dhambi zenu,
so you can afford to smile
basi unaweza kutabasamu
because Jesus loves you.
kwa sababu Yesu anawapenda.
Can I ask, how many standing here,
Hebu niulize, wangapi waliosimama hapa
you have never been saved?
hujawahi kuokoka hapa awali?
You have come here for the very first time.
Umekuja pinda kumalizia, na ilikuwa katika umbali ule pale,
And it was just right there. But all of a sudden,
lakini kwa ghafla
somebody that was running beside me,
mtu aliyekuwa anakimbia kando yangu,
they tripped and they fell.
yeye akajikwaa na akaanguka.
And when they fell, I stopped.
Alipoanguka nikasimama.
I stopped running.
Nikasimama sasa, nikaacha kukimbia.
And when I turned around, the whole track
Nilipogeuka, uwanja mzima wa watu,
was full of people
uwanja ulikuwa umejaa watu
that were tired and weary, sister.
waliokuwa wamechoka na kukata tamaa.
Some of them had even run off the track and they had.
Yesu aende msalabani.
Do you think it's a surprise? We fly out to
Kulala.
I woke up in the middle of the night, Sister.